La ugatuzi ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufunga rasmi kongamano la ugatuzi lililofunguliwa rasmi na Rais William Ruto Jumanne. Masuala mbalimbali kuhusu mustakabali wa ugatuzi yamejadiliwa katika kongamano hilo, na naungana naye tena mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku atuelezee mantiki ya matukio mpaka sasa katika siku hii ya mwisho ya kongamano hilo. Elizabeth, kazi kwako.
Asante sana Bahaj kutoka upande huo wa pili wa studio. Kama ulivyosema, bado tumekita kambi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, sio Elgeyo Marakwet bali Uasin Gishu, kaunti ya 27 kuhusiana na ugatuzi, kongamano hili la 8 miaka 10 baada ya hatua ambazo zimepigwa. Na awali nilikuwa nimeanza safari ya kukuonyesha kaunti mbalimbali bidhaa ambazo wamekuja nazo ambazo huwa zinatoka katika kaunti hiyo, kuweza kujua ni vipi ambavyo wanafaidika na haya. Na wakati huu nipo katika kaunti ya Mombasa 001 ambapo nitakuwa nikizungumza na wao nione wana nini, ni kipi ambacho ni kizuri kutoka hapa. Kumbuka kuna mchuzi wa pweza, umuhimu wake. Alo, mambo?
Nimeshinda salama. Tuko na vitu vingi. Mwanzo kwa majina naitwa Kibibi Abdalla, mimi ni waziri Blue Economy, Agriculture and Livestock katika kaunti ya Mombasa. Leo hapa tuko Eldoret na tumekuja kushowcase vile vitu tuko navyo kule Mombasa. Tuko na aina za samaki hapa, tuko na pweza, tuko na papa, tuko na kamba, tuko na kolekole. Hao wote ni samaki wenye tunapata huko kwetu baharini.
Ningependa turudi hapo kwa pweza, manake watu wengi wanafahamu kaunti ya Mombasa, ukisikia mchuzi wa pweza unajua upo. Ningependa kujua manufaa yake kutoka kwako.
Asante sana. Pweza ni kiungo muhimu sana, hususan kwa wanaume kwanza. Kwanza kabisa inasaidia sana katika zile nguvu za kiume, na pia vile vile hii ni aina ya chakula ambayo it is highly nutritious na pia inapendwa sana kule Mombasa. Yeah, so pweza is the in thing.
Ina maana kwamba hii inatengenezwa namna gani kutusaidia tu kidogo?
Kutengeneza kuna aina nyingi, inategemea na ufundi wa yule mpishi. Kwanza unaweza ichemsha tu ukatia mdalasini kidogo na pilipili manga ukanywa kama supu. Unaweza mkaranga ukamla kwa wali kama kitoweo, na vile vile pia tunaweza mtia nazi tukamweka ule mchuzi wa rigirigi.
Na huyu ni mgani? Huyu ni mgani mkubwa?
Huyu ni kolekole. Huyu ni ngisi.
Ninaona mna majusi hizi ama ni nini? Ni dawa? Sijui, labda mtu anielezee.
Sio dawa. Hizi ni products ambazo zinapatikana katika seaweeds. Unaona wale wamama wetu kule, wavuvi wetu wanatumia seaweeds kutengeneza products kama vile shampoos, kama vile mafuta. Ya, asante.
Na ninaona zingine hapa, labda mwingine atuelezee ndio tusema Mombasa.
Asante sana. Katika zile group zetu za value addition tunawafundisha kutengeneza bidhaa kama hizi. Hii ni mchuzi ambao umetengenezwa na seaweed tu, wanatumia kuongeza ladha kwa chakula. Kwa hivyo vikundi vyetu vya value addition tumeweza kuwafundisha haya mambo yote ya kutengeneza shampoo na mafuta ya nazi na pia mchuzi wa kuongezea chakula ili ikaweze kuwa na ladha, na pia tunawafundisha kufanya flour blending. Hii ni unga ambao ni ya mchicha amaranth ambao wamechanganya na njugu wakamblend wakatengeneza uji ambayo ni nzuri kwa watoto na kwa afya ya watu wote. Asante sana.
Asante kwa hilo. Ninaona hapa mna ni map ama ndo nini? Ningependa mtu anielezee. Na pia ninaona ni kama kuna viatu. Je, vinatoka kaunti ya Mombasa? Na zaidi nimeona nasi. Hii ni nini ambayo ipo hapa?
Sawa, karibu sana. Huu ni mradi wa Pakistan ambapo ni one of the affordable housing projects in Mombasa. Mradi huu ulianza 2017 na kufikia sasa tumeweza kujenga units 500 ziko tayari pale Mombasa. Ukiingia Buxton ziko tayari. Yes. Hivyo ndo zinakaa, ziko smart sana.
Singependa kumaliza
Eneo Eldoret, lakini na sisi Mombasa tuko tayari kule kwetu, tunangojea tarehe 22, 23 tutakuwa uwanjani Shimo la Tewa na Shanzu. Vijana watakuwa Shimo la Tewa under 19 na wanawake watakuwa Shanzu under 19.
Na hivi viatu ndio tutatumia.
Hivi viatu ndo tutatumia, na hivi tunawaambia watu kwamba Mombasa tuko tayari kuwasaidia vijana, na kuanzia sasa michezo kwa vijana ni kitu ambacho kitakuwa ni kitu cha kawaida.
Asante sana. Wanasema siku zote Mombasa ukikosa nazi haujafika Mombasani. Hizi nazi mmeleta ama mmeletewa?
Waziri, nafikiri waziri, nilipokuwa nikifuatana naye waziri, kuna wakati tulipitia mahala, alafu waziri wangu akanambia, waziri mwenzangu, naomba tununue nazi. Tulizitoa Mombasa tukaja nazo hapa. Tunawaambia watu kwamba nazi zipo Mombasa na zina manufaa yake, na ikiwa wataka kujua manufaa yake njoo tutembelee kwenye kibanda chetu. Na zaidi ya yote wajue kwamba manufaa ya hii nazi sio yetu sisi Mombasa peke yake, lakini ni ulimwengu mzima.
Ninajua nikiendelea ninahitaji kwenda kwa kaunti zingine, asanteni sana, lakini nitakwenda nikijipepeta. Niruhusu niingie katika kaunti ya Kisii na yule karibu na hapa tupate kusikia ni kipi ambacho kipo upande huu. Alright, hapa ni Kisii County. Ninajua wana mambo ambayo walikuja nayo. Ningependa kusikia jinsi ambavyo wanaelekea na jinsi ambavyo ilivyo. Mambo, uko salama?
Niko salama, madam.
Ni kipi ambacho kipo katika kaunti ya Kisii?
Katika kaunti ya Kisii we are doing, tunatengeneza value addition and agro processing katika kaunti ya Kisii kutoka kwa ndizi, ndizi ambayo tunatengeneza banana wine na ndizi ambayo tunatengeneza banana flour, and then kutoka pale tuko na sunflower ambayo tunatengeneza sunflower oil. Pia kuna asali ambayo tunatengeneza kutoka kwa nyuki. Products in terms of waste management, vikapu kutoka kwa ndizi, na pia kuna recycled waste products from plastic ambayo tunaweza several products.
Nimeona hii na nikafikiria kidogo hii ni wine kama sio ni vibaya.
Hii ni wine ambayo tunatengeneza kutoka kwa ndizi ambayo inaivishwa, sio ile ambayo inapikwa. Ndizi ambayo inaivishwa, the ripening type ambayo inatengenezwa banana wine, na this is 99% non-waste. No waste from this. Yes, from the banana wine.
Iko na alcohol ama na
Iko na every wine has alcohol. This one is has 14%. Na tunatengeneza wine ambayo iko 12.5, 14%, then tuna ya 16% kutoka Kisii.
kutoka Kisii. Ninaona ni kama mna maziwa kutoka upande huu. Ningependa kuona maziwa yenyewe kama yanatoka katika kaunti hiyo ama ni namna gani?
Maziwa yanatoka katika kaunti ya Kisii na inatengenezwa na youth group inaitwa Lenak pale Nyanchwa, Kisii Town. Na hii group ilianza kwa kuchukua lita 60 ikaenda lita 300 kwa siku. Sasa hizi inachukua lita 1200 kutoka kwa wakulima ambao wamekuwa contracted to supply haya maziwa na wanatengeneza yogurt kila siku lita 1200 na this youth group. Pia.
Itakuwa vibaya kama nitakuwa naelezea watu kuhusu maziwa na ambayo sijaonja. Hivyo basi tukikamilisha, ningependa kuonja maziwa ya kutoka Kisii, kisha tutakuwa tukikamilisha. Asante sana kutoka upande huu, niruhusu nirejeshe usukani upande wako.
Asante sana mwenzangu Elizabeth Mutuku. Nimependa pale kwa pweza na supu yake. Ukishapiga ile minofu ya pweza ubugie na supu, linalofuata ni joto katika mwili. Unahitaji kuzima feni, utafute kipepeo kama cha Liz, alafu ujipepee. Shughuli wale wakubwa wanaijua. Tukitoka huko basi katika lile